Hapo kesho Jaji Mkuu Willy Mutunga atafunganya virago na kuondoka katika idara ya mahakama atakapokamilisha muda wake. Je, taratibu za kumtafuta mrithi wake ni zipi na ni kina nani ambao watahusika katika shughuli hiyo? Basi mwanahabari Francis Mtalaki anatuchambulia jinsi katiba inavyonakili.
But I thought perhaps.
Safari ya kumtafuta mrithi wa Jaji Willy Mutunga ipo katika mabano ya kipengee cha 163 cha katiba kinachonakili kuwa jaji mkuu ndio nahodha wa idara ya mahakama, rais wa mahakama ya juu zaidi, pamoja na kuwa mwenyekiti wa tume ya huduma katika mahakama ya JSC. Taratibu ni zipi?
Advertisement itafanywa katika magazeti yote yakiita wale ambao wanafuzu kuonyesha nia yao ya kuangaliwa kama baadhi ya wale ambao wanaweza kuwa jaji mkuu.
Believe they're going to conduct them the way they conducted them the last time, in public and in camera, in the view of the whole country. And then after that, the Judicial Service Commission will pick the most qualified person to become the Chief Justice.
Hilo litafanywa na tume ya huduma katika mahakama ya JSC na watakaotuma maombi wadhifa huo au nyadhifa zilizoko. Wakenya watashirikishwa kwa kutoa maoni, kesho wapigwe msasa na JSC kabla ya jina moja kupelekwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, kisha alipokeze bunge kabla ya rais kumwajiri kazi rasmi jaji mkuu wa pili chini ya katiba mpya. Lakini je, ni sharti awe hakimu?
Chief Justice anayeondoka hakuwa amekuwa hakimu. Ukimwangalia hata wale wengine ambao wanakaa katika Supreme Court walipo fanywa majaji ya Supreme Court kama Smokin Wanjala, kama Njoki Ndung'u, hawakuwa wamekuwa hakimu hata siku moja.
Katiba inanakili bayana kuwa ni lazima awe wakili mwenye uzoefu wa miaka 15 na zaidi. Uamuzi wa hapo jana ni afueni, kwani hakuna pingamizi za kutafuta mrithi wake. Changamoto ingekuwa iwapo Mutunga angeondoka kabla ya hatma ya Tunoi na Rawal kuamuliwa.
Tungekuwa na jinsi ya kuamua, kwa sababu Tunoi na Rawal wangekuwa baadhi ya wale wangeomba kuwa Chief Justice.
Because that in essence will mean that the outgoing Deputy Chief Justice, Kalpana Rawal, will then be acting as the Chief Justice and therefore will be the head of the Judicial Service Commission. That will in essence mean that Rawal will be part of the interview of the people who will interview the new Chief Justice and the new judges who will then sit in her own case.
Lakini patashika hii katika idara ya mahakama kwa upande fulani, wanasheria wamependekeza isikwamie hapa, kwani kuteguka huku karibu kuiweka idara ya mahakama mahame ambapo ingekuwa vigumu kwa baadhi ya kesi kusikizwa.
What we need to understand is how did it arrive at to this crisis? And the only way this can be done is if the president does put into place a commission for Kenyans to understand if there were any intrigues that led to this sort of crisis at the Supreme Court.
Aliingia kwa vishindo na kutoka kwa vishindo, huku baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisheria wakisema kwamba Jaji Willy Mutunga amejaribu kadri ya uwezo wake kuweza kusafisha uvundo katika idara ya mahakama. Jukumu sasa ni kwa mrithi wake kuweza kusafisha uvundo zaidi na kufikisha idara ya mahakama katika upeo wa juu. Francis Mtalaki, KTN Leo.